إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فاتقوا الله تعالى لقد فاز المتقون. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان, tukiwa katika jumaa ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila shaka musimu huu wa kheri unakatika masiku baada ya masiku, na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo yasifu masiku kama haya ni masiku kidogo ya kuhesabika. Mwanadamu hatakiwe awe na taksir katika musimu huu wa kheri, kwa sababu hajui, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni katika miongoni mwa wale ambao hawataikuta tena Ramadhani. Yaweza hii ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho, na wiki mbili zishakupita, unaingia katika kumi la katikati na tushalianza, na unaingia katika masiku yale matukufu ya mwisho ambayo ndani yake kumebakia masiku ya Lailatul Qadr. Kwa hivyo hutakiwe uwe na taksir mwanadamu katika haya masiku ambayo yamebakia. Leo insha Allah katika unwani ambayo tumechagua kukumbushana, ikiwa ni khutba itakaonasibiana sehemu katika Ramadhani vile vile na mambo mengine ambayo inaeleza sifa ya mu'min. Mu'min hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan atakiwa ajipambe na sifa aina gani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahutubia waumini kuwa mwezi huu ni mwezi wa lazima kuifunga Ramadhan. Vile vile na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahimiza na akataja fadhila zake katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waman sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ikiwa kweli mu'min atasimama kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hali ya kuamini kwamba nimeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa amekubali mwezi huu ni mwezi wa wajibu kwake yeye kufunga, kisha akatarajia thawabu na malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyopita. Hizi ni fadhila ziliomo katika Ramadhan, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amezungumzia katika hadithi mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika kutaja hii sifa za waumini walioko ndani ya Ramadhan hata nje ya Ramadhan. Allah anatueleza walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na vile vile waumini wa kike baadhi yao ni viongozi wa wengine. Ya'muruna bil ma'ruf, wanaamrishana mazuri, wayanhauna 'anil munkar, wanakatazana mabaya, wayuqimuna as-salah, wanasimamisha swala, wayutuna az-zakah, na wanatoa zaka, wayuti'una Allaha wa rasulahu, na wanamtii Allah na mtume wake. Na hapa ndio tutaanzia mazungumzo yetu ya khutba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika aya msururu wa sifa za waumini wa kiume na wa kike, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrishana mazuri na wanakatazana mabaya, kisha wanasimamisha swala kwa wakati wake na shuruti zake na wajibu wake, kisha wanatoa zaka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wayuti'una Allaha wa rasula. Sasa ukiziangalia hizi zilizoanza ya'muruna bil ma'ruf wa yuqimuna as-sala wa yutuna az-zaka, kisha imekuja wayuti'una Allaha wa rasula. Hapa ndio tutaanzia, kwa sababu taa ni kwanza, kwa sababu taa unapoamrishwa kuswali itakuwa mtu ametekeleza ile amri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha akatii, au vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wanadamu akatii. Kama hii al-amru bil ma'ruf na an-nahyu 'anil munkar tumeamrishwa na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umesifika ni kuwa ni umma bora kwa kuwa tunasimamia na hili jambo kubwa sana ambalo halikupatikana sana kwa umma uliopita. Tumekuwa ni khaira umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sasa hizi amri zote ambazo tunapoamrishwa mazuri mbalimbali, makatazo mbalimbali ambayo tunakatazwa, kusimamisha swala, kutoa zaka na zinginezo, ni katika miongoni mwa taa za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa waumini waliopo katika sifa hii ya iman ni wale ambao wanamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana ya taa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza. Vile vile ni kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Bwana Mtume kwa yale aliyokuja nayo, yale aliyoamrisha, yale aliyokataza. Allah anatueleza wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Unapokomeka na yale ambayo mtume amekataza, unapotekeleza yale mtume ameamrisha, utaingia katika sifa hii ya waumini ambao wanamtii mtume kwa amri ambazo wameamrisha. Na unapomtii mtume umetii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio alituletea mjumbe kama huu mtukufu kutuamrisha na kutufunza yale mambo ambayo yanahusiana na dini. Tukitoa mfano ambao unanasibiana wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni amri ziko nyingi, lakini kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah anawahutubia waumini akiwaambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha, na ni lazima kwetu sisi kuitii amri ili tubakie katika sifa ya waumini. Wayuti'una Allaha wa rasulahu, wanamtii Allah na mtume wake. Allah anatuamrisha kufunga na akitueleza, enyi mlioamini, saumu ya Ramadhani hii iliyoko mbele yenu mumefaradhiwa kama waliofaradhiwa umma waliopita.
Hadaf na malengo yaliyoko katika funga, la'allakum tattaqun, huenda nyinyi mkaifikia hii takwa, mkajifunza katika mwezi huu wa Ramadhan, kwa sababu utajiepusha na mingi. Mafhumu ya takwa ikiwa ni kujilinda na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza na kutekeleza yale ya Mwenyezi Mungu ambao ameamrisha, ikiwa ni mafhumu ya takwa kwa njia hiyo, basi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio kuna strategies, kuna mipangilio ya mwanadamu kuifikia ile lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka, la'allakum tattaqun. Kwa nini ikhwatal iman? Mwanadamu mwenye imani kamili, yule ambaye amesifika imanan wa ihtisaba, anaacha chakula chake, anaacha matamanio yake, na uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia, anaweza kula chochote kwa mchana, lakini akaacha zote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anapoacha hizo zote, akahifadhi ulimi wake asije akasengenya, anahifadhi ulimi wake asije akasema urongo au akaleta udanganyifu wote, akahifadhi uchi wake na shahwa ya halali kwa mchana, asifanye tendo kama lile. Utaona amejiwekea mipangilio ya saumu yake ikubalike. Hii mipangilio ambayo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwanadamu akafuata ili kuilinda saumu yake ibakie salama salmin, inasaidia kwenda katika lengo kwa haraka sana, la'allakum tattaqun. Sasa ikiwa la'allakum tattaqun ni madrasa ramadhaniya ambayo tunajifunza na akhlaq za Kiislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ulimi wako unakuwa na rutba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tilawatul Quran, kuhudhuria ibada mbalimbali za kheri, sunan na faradhi. Haya yote ni mafunzo ambayo yanakulinda usitoke katika hadaf, lengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tuifikie takwa. Sasa wale waliofunga kisawa sawa, wanafunga lillahi Subhanahu wa Ta'ala, hawafungi kwa lengo lingine, wanafunga kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaacha matamanio yake, akaacha chakula chake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa aliyowataja waumini wa kiume na waumini wa kike, wayuti'una Allaha wa rasulah, wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndipo pale katika hadithi tukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kila amal ambayo anatenda mwanadamu Mwenyezi Mungu ameiwekea fadhila na thawabu 10 mpaka nyongeza 700. Kisha akasema qala Allahu ta'ala illa as-sawm, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anajua namna ya kumlipa mwanadamu baada ya kutekeleza toa hii na amri ambayo amemwamrisha Mwenyezi Mungu. Maana tumesema toa ina maana kufuata maamrisho. Mungu akakuamrisha ufunge Ramadhan na mtume akakuhimiza kufunga kwako ni imanan wahtisaba, na uache shahwa zako, kwa sababu katika hadithi mbalimbali mtume anasema yule ambaye haachi kusema urongo basi hana haja kuacha chakula chake, angekula. Saumu ile haina mizania mzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali. Unafunga huku unasengenya, unafunga huku unasema urongo au unatenda maovu mengine. Kwa hivyo wale ambao wamejilinda katika njia hizi ambazo zimewekwa na yale mambo ambayo yanaharibu saumu yako ukajiepusha nayo, utaingia katika mafumu ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na taa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume na yeye ametuamrisha vile vile akituambia sumu liruyatihi, fungeni unapoonekana mwezi. Ni amri Mwenyezi Mungu ameshatuamrisha tufunge kama umma uliopita, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Kwa waumini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunapata kwa wingi wanajipamba na sifa kama hii, wayuti'una Allaha wa rasula, wanamtii Allah na mtume wake. Na mu'min bora zaidi ni yule ambaye anaendelea baada Ramadhan, Sio Ramadhani ikitoka taatullah wa taatu rasuli shakatika. Allah shatuambie katika Quran, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Endelea alistimraru fil ibada, kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka umauti wako ukufikie. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma. Taa ni kuendelea gea ile ile ambayo umeiweka katika Ramadhan, unatakiwa uifanye katika Ramadhan. Ikiwa kiamu leili yapatikana ndani ya Ramadhani, vile vile na kiamu leili inapatikana katika miezi mingine. Tilawatul Qurani hivyo hivyo, adhkar ni hivyo hivyo, tumtaje Mwenyezi Mungu bukratan wa asila. Kwa hivyo yote yanayofanyika katika Ramadhan vile vile pia yafanyika katika mwezi mwingine. Kwa ikhwatal iman, huu ni mfano mmoja wa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafhumu ya kutii amri za Allah na kutii amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitoa mfano wa amri ya pili ambayo imekusanya fawaidi nyingi katika miongoni mwa haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neno la Allah. Tukianza katika Suratul Baqara, Allah anatueleza ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu hapa anatuamrisha tusifuate hatua za shaitani, na khitabu amewahutubia waumini hawa tunaosema almu'minuna walmu'minat. Allah hakusema ya ayyuhalladhina au akaita ya ayyuhan nas, anasema ya ayyuhalladhina amanu, wale ambao wameamini, udkhulu fi silmi kafa, mambo ya Uislamu kwa jumla muingie wazima wazima, yani yote ya Uislamu uyachukue, usichague yale ambayo wewe unayaweza mengine ukayachukua, na hususan mambo yale yakawa ni amri za wajib, ni lazima uingie kisawasawa. Ikiwa ni mlango wa sunna na nawafil, tutatumia dalili wattaqullaha mastata'tu, lakini za amri za lazima ni wajibu uzitekeleze kwa namna ulivyojaliwa kwa uwezo wako. Ikiwa ni swala huwezi kwa kusimama, umeambiwa swali kwa kuketi. Ikiwa ni kufunga huwezi kufunga kwa maradhi, umefundishwa ufanye nini. Kwa hivyo la wajibu halina kuchagua. Udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Hii ni amri tumelazimika kuitii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitoa mfano wake wa pili katika amri ambazo ametuamrisha, hadithi iliyopokewa na Bukhari min hadithi Abi Huraira, Mtume anatueleza ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, kwa sababu aya iliyoko wala tattabi'u khutuwati shaitan, hatua za shaitani ni nyingi sana, hatuwezi kuzihesabu na kuzimaliza. Makubwa katika hatua za shaitani ni shirki, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufungua wazi hizi amri za Allah aliyotuamrisha ili tuzitii, Allah akamfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume akazifungua wazi akaziweka. Moja ni haya yaliyokusanywa katika hii hadithi, ijtanibu as-sab'a almubiqat. Mtume anasema jiepusheni na madhambi makubwa yenye kuangamiza. Almubiqat almuhlikat, madhambi ambayo yaangamiza, madhambi ambayo yanasababisha hadi hapa hapa duniani, lao ni kusimamishwa hadi, ni upigwe hadi kisawasawa, na vile vile madhambi ambayo yanasababisha adhabu kesho akhera. Mtume akasema tujiepushe na hayo. Hii ni amri, ijtanibu, hiyo ni amri Mtume anatuamrisha. Ni yapi haya ambayo ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akataja ashirku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah, jambo hilo apukana nalo kwa haraka. Wasihru, na uchawi, na vile vile kwenda kwa mchawi, jiepushe na hilo. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi, kumuua mwanadamu mwenzako bila hatia. Kuna kuua kwa hatia ikiwa tuna mahakama zetu za Kiislamu.
Kama kisas, ameua naye kuuawa, au ridda, Muislamu kisha kartadi, kama alivyosimama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kupambana na hawa almurtadin. Hizi ni haki za Kiislamu kusimamishwa hadi. Sasa ikiwa atakuwa amekufa kwa njia hiyo, itaingia illa bilhaq. Lakini kinyume na hapo, unapomuua mwanadamu mwenzako umeingia katika as-sab'ul mubiqat, yale mambo saba ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Wa aklu riba, na kula riba ni katika almuhlikat, mambo ambayo yanaangamiza. Na riba tunaifahamu kwa mapana yake, kwa sampuli zake za riba. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatima ni katika as-sab'ul mubiqat, mambo saba ambayo yanamwangamiza mwanadamu. Vile vile watawalli yauma zahfi, na mtu kukimbia wakati kumekabiliana katika vita baina Waislamu na makafiri, fi sabilillah li'ilai kalimatillah. Zinaposimama vita kama vile vikianza, ukaona umezidiwa kimaarifa kwa kipamgongo unakakimbia, wewe umeingia katika mambo haya mabaya ambayo yamekatazwa na yanaangamiza. Na lengine, ikhwatal iman, ambalo hili ni kubwa vile vile zaidi, ni qadhfu almuhsanat alghafilat, kuwasingizia uzinifu wanawake wema waliojizuia nafsi zao, wanawake ambao wamejighafilisha na mambo kama hayo ya zina, ukawasingizia bila kuwa na ushahidi. Ukifanya hilo, wewe uko katika ile hadi mwanzo ya kupigwa bakora 80. Pigwe hadi kwa sababu umeleta buhtan, umesingizia, umeleta tuhuma kwa mke wako au pengine ni jirani na huna ushahidi. Lao ingekuwa tuna mahakama ya Kiislamu. Kwa mwenye tabia hizi basi ameingia katika hatari kubwa, yale maangamivu ambayo yanaangamia hapa pa duniani na kesho akhira, adhabu yanakuangamiza kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mfano wa amri hii ya pili, atuambia ijtanibu, tujiepushe nayo. Ikiwa tumekomeka na haya, tumeingia katika mafumo ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika neno la Allah, wa yuti'una Allaha wa rasula. Allah anatuambia udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate hatua za shetani. Mtume naye anazitafsiri miongoni mwa hizo hatua ni hizi as-sab'ul mubiqat, shirk ikiwa ni ya kwanza kabisa. Ukaenda ukawa unaabudu sanamu au ibada zingine badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sihir ikiwa ni ya pili, unaenda kwa uchawi, hisabu za biashara zimeharibika, akupatie mahirizi, sasa uanze kufunga biashara yake, biashara yako iwe mzuri. Umeingia katika haya makubwa ambayo yaangamiza. Vile vile umekula mali ya mayatima, umekula riba, biashara zako mpaka uongeze riba, au pengine biashara yako uipanue kwa riba, ukachukue mkopo, baadaye unatakiwa ulipe zaidi. Umeingia katika yale ambayo yanaangamiza. Mwanzo riba peke yake wewe ushatangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Na yatima mali yake lau utachunga vizuri na kumlea vizuri, Mtume anasema ana waliyatim kahatain. Sasa kinyume ya hapo, ikiwa umeyachefua na kuyaharibu mali ya yatima, ina maana wewe na Mtume ni mbali mbali kwa mbali. Ndio Mtume akasema almuhlikat, yaangamiza, adhabu akhira na hapa duniani mateso mbalimbali. Vile vile qadhf almuhsanat, na hii tuhuma tunao sana, tumezoea pangine. Wacha kuwa na hisia naona mambo haendi vizuri, lazima uwe na uhakika wa jambo ambalo unalisema, sio useme tu huyu ni mzinifu na pengine hujamuona, au umeambiwa tu na mtu, wewe mwenyewe hukusudia, mimi nao habari nimeambiwa na fulani, huyu tabia yake ni chafu, ni mwanamke aina fulani. Hilo jambo hujashuhudia wala hujamuona katika zile nyumba mbovu ambazo mwanadamu anaweza kuweka asilimia kubwa kwamba ni matendo machafu yanayoendelea hapo, ikawa ulimi wako unatemka tu, huyu ni mchafu. Umeingia katika wale ambao wanawatuhumu wanawake wema, alafifat, ambao wanajilinda vizuri, Na wanajihifadhi, wanahifadhi nafsi zao kutafuta radhi za Allah na vile vile kulinda heshima ya mume. Kisha alghafilat, haijaingia hata siku moja katika hisabu ya akili zao kwamba kuna machafu aina haya, hawapo huko kabisa. Sasa unapowasingizia hao wameingia katika hilo, basi wewe umeingia katika kuasi amri za Mtume na utakuwa huko katika twaa, na hufai kusifika na sifa ya imani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatueleza almu'minun walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd, katika msururu wa aya ikimalizia wayuti'una Allaha wa rasula. Sifa ya pili, ikhwatal iman, ni sifa hii al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Baada kusimama na taa vizuri kama mu'min, unatekeleza taa ipasavyo, kumtii Allah na Mtume, unatakiwa usimame na sifa ya imani hii ya pili, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Waamrishe mazuri na ukataze mabaya. Unapoona mabaya uweze kukataza, imma kwa mkono wako, imma kwa ulimi wako, uweze kuzungumza bil hikmati wal mau'izati al hasana, au pengine umezidiwa, basi moyo wako uchukie munkar kama ule ambao unafanyika. Lakini ingia katika sifa bora ya ummati Muhammad, kuntum khaira umma. Kwa nini? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Unapoamrisha zuri, umeingia katika umma bora wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kuamrisha hapo ni ulimi, unatoa da'wa, unatoa nasaha, wala haina maana la amru bil ma'ruf ni msikitini katika muhadhara, la, ni popote ulipo. Umeona jambo haliko sawa, mwambie mwenzako. Umemwona mwenzako uko nyuma na mambo ya kheri na ibada na taa, mpatie nasaha, utakuwa unamvuta katika jambo la kheri. Wadalu ala alkhairi kafaili, Mtume anasema yule ambaye anatangaza kheri na kujulisha wenzake mazuri, basi na yeye anahesabiwa ni kama ametenda. Kwa yule ambaye unampa nasaha, anaposimama kisha akafanya jambo lile, na wewe vile vile una fadhila umepata juu ya mchango wako wa kuamrisha mazuri. Kwa waumini hapa wamesifika na sifa kama hii. Mwenye tabia ya kuamrisha zuri na kukataza baya, basi ameingia katika wale waumini ambao wametajwa ndani ya Qur'an. Vile vile katika sifa ya tatu na sifa ya nne, wayuqimuna salata, wanasimamisha swala, wayutuna zakata, na wanatoa zaka. Kusimamisha swala ni kwa wakati wake, na swala ndio funguo ya kila mazuri. Swala ikitengea, basi zile amali zingine zinatengea. Swala ikiharibika, amali zingine zote zinaharibika. Kwa nini ikhwatal iman? Kwa sababu swala yenyewe ina sifa kama hii ulioamrishwa wewe kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, na swala yenyewe ina sifa hiyo. Swala ikitimia kisawasawa, bishurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, swala ikisimama kwa sharti zake, umejitwahirisha ukaelekea kibla, mahali unaposala ni safi, hizo ndo shuruti. Wa arkaniha, nguzo zikasimama vizuri, ukasimama kuelekea mbele, ikiwa una uwezo wa kusimama, uwezi kwa kukaa, uwezi kukaa kwa kulala, haina udhur, haina udhur. Swala ya wajibu ni lazima uitekeleze. Zile nguzo ukawa unaswali, unachunga nguzo atumanina, utulivu na khushu, unasimama kwa unyenyekevu mbele ya Allah, umejivunja dhalili, basi swala kiuhakika itasimama na sifa hii, kukuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Swala yenyewe, kwa sababu imani yako haitokubali baada swala ile unaoipamba vizuri, kisha ukitoka nje ya swala ufanye mabaya. Utakumbuka mimi nitarudi tena kumwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa swala ya kuamrisha, unapoona bado kuswali unaswali kweli, lakini ukitoka nje umemwachia Allah, kule nje umeanza munkar, fujo, tukana, ghiba, kuiba, kusengenya na munkar zingine, ujue ile swala hata sakafu ya msikiti haikupita, kwa sababu swala wakati ule haikuamrishi mazuri wala haikukatazi mabaya. Lakini swala inapotimia kisawasawa Tena na utulivu, ukiwa swala ile unailinda katika sharti mbili muhimu ambazo zitasababisha swala ile kukubaliwa moja kwa moja. Sharti ya kwanza, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Swala ile usali kwa ajili ya Allah kwa ikhlas, usitafute ria wala usitafute sifa wala useme nionekane pia Ramadhani ni katika wale mstari wa mbele. La, wewe unapotoka nyumbani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, safisha nia yako. Sharti ya pili muhimu, unavyoswali ndivyo alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ashatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Ina maana mutaba'atu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ufuate maamrisho ya Mtume, swala inaswaliwa vipi. Swala hivyo ikitimia, swala itasimama na sifa ya kukusaidia kukuamrisha mazuri na kukataza mabaya. Kwa hivyo yuqimuna salata, sio kusimamisha swala kusimama. Tutasimama wengi, lakini kila mmoja hapa ana nia yake. Mwingine amekuja na nia ya Allah hapa, lakini hana tumanina, akili iko wapi? Iko nje, imesafiri. Na pale shetani akisikia adhan, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakimbia, hataki kusikia utajo wa Mwenyezi Mungu. Hayya ala sala, asikia maneno ya Allah, Allahu akbar, asikia maneno matukufu, ashhadu an la ilaha, anakimbia shetani sana, aenda mahali asisikie sauti ya neno zuri hilo. Hadithi inasema adhana ikiisha, watu wanapoingia katika swala, anarudi mzima mzima, anakubadilishia mpaka wewe mwenyewe hujielewi umeswali raka ngapi. Sasa ikiwa akili yako utamwazima shetani kweli, wewe waona raka pili, kishtuka imama apiga salamu, assalamu alaikum, ndo amaliza swala, moyo wako asema ah, kumbe ya nne, wewe ona ya pili, wewe huko katika swala. Kwa hivyo swala kutimia ni kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule mbedui alipokuja kuswali mbio mbio, na yeye ana hamu ainuke kumwamkua Mtume. Alipoinuka Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali tena upya, hujaswali. Swala ya kudona dona Mwenyezi Mungu haitaki. Yule mbedui akarudi tena akafunga swala, kaswali vizuri mbio mbio, akaenda kwa Mtume akamwambia irji, rudi tena mara ngapi? Ya pili, ukaswali swala yako bado ilikuwa haina khushu wala haina tumaanina, utulivu. Sasa swala isimame kwa maana hiyo. Basi unapotekeleza swala katika kwa maana hiyo, utaingia katika mafumu ya waumini ambao Mwenyezi Mungu amewataja, waumini wa kiume, waumini wa kike, mbali na kuamrisha mazuri na kukataza mabaya, wayuqimuna as-sala, wanasimamisha swala, wa yutuna zaka, ikiwa ni sifa ya nne, wanatoa zaka kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia uwezo kama huo, basi watekeleze taa kama hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutoa zaka na kumsaidia ule muhtaji na fukara. Na hikma kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika zaka ile kutwahirisha yale makosa ya hapa na pale katika kuchuma kwako, na vile vile Mwenyezi Mungu kukuzidishia baraka, ile mali kuzidi kukua, inakutahirishia mali yako kwa safi na vile vile mali kukua. Lakini ikiwa utakuwa unafunga mkono wako na kweli unastahiki utoe zaka, wewe hufai kusifika na sifa ya waumini kama ilivyokuja katika aya kama hii. Kwa hivyo ikhwatal iman, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia uwezo wawasaidie wale ambao hawana, lakini kwa lengo la kuwa pia mwaka ujao na wao pia watoe. Maana tunakosea kidogo, tunasema muhtajina ni wengi, kwa hivyo tutawapigisha laini foleni kila mtu 500. Ina maana hawa kila mwaka ukija watakuwa bado wangali wananyosha mkono wao wa chini, na wao wamehimizwa pia nao wawe na mkono wa juu, na mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, yaani mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Sasa ikiwa tutakuwa tunawapatia kila siku 500, 1000, hakutasaidia. Na vile vile wakahimizwa waanze Kwa familia, wawapatie dhawil qurba. Ikiwa kuna madhuafa kule akawainua, kampa haja mzuri, ajisaidie katika biashara yake, ajisaidie katika maisha yake. Mwakani naye pia anakuja kwako, nisaidie hii hisabu ya kupiga zaka, utolewa zaka vipi, na mimi nitoe mwaka huu. Utaona raha kwamba wewe ilikuwa ndo natija ya kule kutoa kwako, umemsaidia wa pili na yeye kuinuka kuja katika hali kama hiyo. Kwa hivyo ikhwatal iman, sifa za waumini ni nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Qur'an. Ukisoma Suratul Mu'minun, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini. Wapi hao? Wale ambao wanapoingia katika swala utapata wanaswali kwa khushu. Imesaidia kule kule kuswali kwa nguzo zake na wajibu wake, swala iweze kukamilika. Vile vile walladhina hum anil lagwi mu'ridun, hawa ni waumini wale ambao katika mambo ya upuzi, mambo ambayo hayana maana, hayasaidii, hayaleti manfaa, yu'ridun, wanayapa mgongo mambo kama yale. Lianna al-laghwa fi lugha ma la yu'taddu bihi min kalam, maneno ambayo hayazoeleki katika ulimi, si maneno mazuri. Wala yuhsalu minhu faida, wala hayana faida wala nafa wala manufaa. Kuna maneno na vitendo, maneno ambayo hayanufaishi wala hayasaidii yaitwa laghu, ni ya upuzi, na kuna vitendo vile vile ambavyo havina manufaa yote kwa mwanadamu. Ni nyingi, lakini tutapiga mfano kulingana na mambo ambayo tunayaona katika Ramadhani zetu, mambo ambayo hayana faida na bali ya kupotezea wakati. Tunasema tunapumbaza saumu zetu, saumu ni kali. Tunapumbaza vipi ikhwatal iman? Mwenye kuketi kupiga kucheza karata, mwenye kuketi pengine kucheza kera, mwenye kuketi pengine kucheza waita draft au michezo mingine, hayana manufaa. Wewe unasema faida na pumbaza saumu. Pumbaza saumu yako kwa tilawatul Quran, soma, usikize muhadhara. Na alhamdulillah sasa tuna mitandao, mihadhara mbalimbali, sikiliza shekhe mbalimbali. Pumbaza saumu yako katika taa. Lao Mwenyezi Mungu aikabidhi roho yako kwa katika hali mzuri, lakini usipoteze wakati katika lahu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewasifu hawa, walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Waumini ni hawa katika mambo ambayo hayana manufaa, hayana faida, mambo ya kiupuzi, basi wanayapa mgongo, ina maana hawayatendi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, katika suratul Mu'minun kule Mwenyezi Mungu ametaja wayuqimuna as-salata wayutuna az-zaka, ni waumini. Na hapa katika suratul Mu'minun yenye jina la waumini haswa, sura lenye jina la waumini, Mwenyezi Mungu amewataja wale ambao wana uwezo wa kutoa zaka wanafanya hilo. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao wanazihifadhi tupu zao, kuzihifadhi wasiingie katika maasi, wasiingie katika zina, pia kuzihifadhi nafsi zao katika mwezi mtukufu Ramadhan na harusi ya halali pia hawafanyi, wanasubiri ule wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu. Wanahifadhi utu zao, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao, ala wajhi almashru, kwa njia zilizokuwa sheria, pale ndo ende wakakidhi mahitaji yao ya shahwa ya nafsi zao, lakini kwingine wanazihifadhi tupu zao. Hao ni waumini, hawendi katika mlango wa zina wala hawajikaribishi na zina, isipokuwa kwa wake zao ndio ambao wako katika zama zetu ndio tulionao, au ma malakat aimanuhum, walijaliwa wale waliopita waliowamiliki wale watumwa sarair. Sisi wakati wetu hakuna, sisi tumebakiwa na azwaji. Au wako wale ambao tunaweza kwenda kununua, ni mwanamke umnunue mweke nyumbani kama mtumishi wako, wako tena. Ikiwa wako katika zama hizi, basi umeingia katika sehemu hiyo kwamba hapo umeruhusiwa kwa sababu ni chako, wewe ndiye mmiliki, wewe ndiye sayyid.
Na pengine baadaye umlete katika ile kwamba sasa umeingia katika toa kama mke mwingine wa kawaida. Huko tumeruhusiwa, lakini sisi kwa wakati wetu Allahu aalam kwamba wako hao tumebakiwa illa ala azwaj, kwamba kule ndipo tumeruhusiwa. Kwingine usipeleke uchi wako huko, utakuwa umeasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umewekwa katika hisabu ya jumla ambao hawahifadhi tupu zao. Kwa ikhwatal iman, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu waumini ni sifa nyingi sana, hatuwezi kuzieleza kwa wakati wote, lakini ipitie hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema almuslimuna walmuslimat, almu'minuna walmu'minat, alqanituna walqanitat. Mwenyezi Mungu amewataja watu mbalimbali, walmutasaddiquna walmutasaddiqat, wassadiquna wassadiqat. Wametajwa makundi ya sifa mbalimbali za waumini wa kiume na waumini wa kike. Nenda ukasome uangalie hawa waliosifiwa alqanituna huwa ni waumini aina gani, na hawa walqanitat ni waumini aina gani, ili na wewe ujijue sifa hii mimi kama mu'min ninayo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema Waislamu wa kiume, Waislamu wa kike, waumini wa kiume, waumini wa kike. Kisha kaendelea, hatoi jawabu mwanzo akataja zile sifa zote, alqanituna walqanitat. Na hii ni moja katika alqanituna tumetaja. Alqunut ina maana ya ataa, kutii, na ina maana ya addua, ile ambayo tumezoea qunut, Allahumma hdina fi man hadait. Tunaposema katika lugha huwa fi qunuti llahi, ay fi taatihi, yuko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wametajwa kule katika hii sura nyingine, enda mpaka mwisho, wametajwa tena walhafidhuna furujahum walhafidhat, na kule pia wametajwa wale ambao wanahifadhi tupu zao wanaume na wale ambao wanahifadhi tupu zao wanawake. Hawa Mwenyezi Mungu amesema amewaandalia malipo makubwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ikiwa wewe unasema ni mu'min, imani iko kweli, basi jiangalie katika sifa hizi njema. Ikiwa hakuna, wewe ni Muislamu, si mu'min, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakanushia al-Arab wale wabedui walipokuja kwa Mtume moja kwa moja wakasema amanna, tumeamini, wakikusudia imani yao imekamilika. Mtume akamwambia walakin qulu aslamna, semeni tumeislimu mwanzo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha aya ikaendelea ikisema walamma yadkhulul iman fi qulubi, imani bado kamwe haijaingia katika vifua. Sasa wewe ikiwa ni Muislamu wataka sifa ya pili ya imani, jitazame unayo haya ya imani ambayo yamesifiwa, alamiruna bil ma'ruf wanahuna 'anil munkar alladhina yuqimuna as-salah alladhina yu'tuna az-zakah alladhina li furujihim hafidhun alqanitun almutasaddiqun as-sadiqun, wa kweli wanapozungumza. Uko katika sifa kama hizi, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe imani yako ibakie katika imani. Huna hizo, basi karabati imani yako. Na utaikarabati vipi imani? Wanavyona ashatwambia al-imanu yazidu bit-ta'a, imani inazidi kwa taa. Kila unapotekeleza taa, imani itakuwa unaikarabati vizuri, inatengea. Lakini wayankusu bil ma'siyah, imani nayo inapungua kila ukitenda maasi ya imani yako itaharibika. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika mawale ambao wamesifika na sifa ya iman katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na baada ya Ramadhan tubakie katika sifa hii ya iman ili tuweze kuingia katika fadhila ya hadithi ya Mtume, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الناس اتقوا الله تعالى وأصلحوا ذات بينكم، واتقوا الله فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ikhwatal iman, mwanadamu amepewa fursa ya kuweza kutenda khairi mbalimbali, miongoni mwazo kama tulivyosema ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na ni musimu wa khairi, musimu ambao unakuja kwa mwaka mara moja. Ni musimu ambao tunatengeza akhlaq na mahasinul Islam, kuonyesha uzuri wa Uislamu na akhlaqi za Muislamu kwa vipi. Na utampata mwanadamu alhamdulillah kwa kipimo hiki cha Ramadhani, kwa masiku 30 au masiku 29 anajaribu kujiweka katika umbrella mzuri ya taa ili apate takwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa inapofaulu, ikhwatal iman, fadhila zake ni kubwa. Fadhila za takwa ni kubwa, mbali yale makubwa ambayo tunatarajia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapa hapa duniani takwa ina fadhila kubwa. Miongoni mwa takwa ni Mwenyezi Mungu kukupatia riziki kwa njia ambayo wewe hukuitarajia. Mwenyezi Mungu anakufungulia milango ya ilmu kuifahamu dini yako kisawasawa. Sasa tubaki katika musimu huu wa kheri kwa amali mbalimbali. Ikiwa umepitikiwa kama mwanadamu masiku yaliyopita, leo wewe unaelekea katika kumaliza hii tarehe 12 ya Ramadhan, ni siku 12 zitakuwa zimekupita. Usikate tamaa kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda ukajizatiti vizuri kwa masiku yaliyobakia na somo yako ikawa na daraja mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amali zinaangalia mwisho wake bil khawatim. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila ikikaribia siku za mwisho ndio alikuwa akijifunga vizuri, akifanya itikafu katika msikiti ili kutekeleza ibada mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampate katika masaa ya taa. Na wewe mwanadamu, ulimwengu usikudanganye. Kuchuma ni huko huko kila siku, makazi ni hayo hayo kila siku, lakini kwa haya masiku machache jifunge na msikiti, jifunge na taa, jifunge na Qur'an, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe Jibrili alikuwa akimfunga na Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume alikuwa ni ajwadun nas, ni mkarimu zaidi kuliko watu wengine katika mwezi huu wa Ramadhan, na alikuwa ni mkarimu zaidi katika masiku yale Jibrili atakuja amfundishe Qur'an, na mwambie mwanafunzi wake soma tena kama nilivyokusomesha. Na Mtume akihitimu Qur'ani mara mbili mbele ya mwalimu wake Jibrili alayhi salam. Haya yote ikhwatal imani inaonyesha Ramadhani ni madrasa kubwa sana, madrasa ya tarbia, madrasa ya taqwa, madrasa ya mahasin alislam, madrasa ya akhlaq. Tutengeze akhlaqi zetu katika Ramadhan ili ziendelee katika mwezi mtukufu mengine ambayo iko baada ya Ramadhan. Wa'lamu ikhwatal iman anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifa liqadri al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma thabbit aqdamahum wansurhum anil qawmil kafirin. Wakhtim lana bi khatimati as-sa'adati wal muslimina ajma'in ya rabbal alamin. Ibadallah, Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wastaghfiruhu yaghfir lakum wa aqimus salah.